Pwani oye! Wapwani oye! Mimi ni NEC member wa DCP, na DCP tunasema sikiza ground. DCP kwa majina naitwa Furaha Chengo Ngumbao Kalamawehu. Your Excellency Kalonzo Musyoka na Rigathi Gachagua. Kuna shida iko ndani ya Mtwapa, hawajatuambia, ninaiongea hapa. Yule waziri ambaye anasemekana ni wa mining, Bwana Katerina Joho alifunga timbo pale Jaribuni, watu wa Mtwapa na Kilifi wanalia. Timbo ile ametuma haifunge na William Samoei Ruto kwa sababu wabebe kokoto wapeleke Dubai. Wakazi wa Kilifi na pwani nzima hatuna ajira, sababu ni Katerina na Mung'aro na huyo Kasongo wao. Nataka munisaidie niokoe watu wangu wa pwani. Manake Mheshimiwa Kalonzo, uliposhikana na Karisa Maitha na Kibaki, pwani hii ilipata hadhi yake. Hivi sasa mnishike mkono, msaidie wapwani wangu, munipe mawakili, tuweke petition, timbo ya pale Jaribuni ifunguliwe. Mwaka jana tulipata msaada wa Taliani milioni 300 530 pale barabara ya Ngomeni. Barabara ya Ngomeni Kasongo pesa amezila, contractor ametoka, barabara bado ni mashimo, watu wangu wanateseka, magari yanaumia, mchanga haubebeki. Munitengezee petition, barabara pesa za Ngomeni zipatikane. Sina mengi, ni hayo machache. Mwenyezi Mungu abariki Kenya, nawapenda sana.
Asante. Mtwapa oye! Mtwapa oye! Muko sawa watu ya Mtwapa? Riggy G amefika hapa leo, si ndio? Nataka tuongee, si ndio? Alafu niingie hapa nichape moja mbili ya kutafuta usingizi. Si hiyo ni sawa? Si wazee kutafuta usingizi ni sawa? Mimi nimekuja hapa kusikiza ground. Mtwapa mnasemaje hapa? Mtwapa mnasemaje? Mtwapa mnasemaje? Hapa ni one term. Harambee! Wewe Kasongo, wewe Zakayo, wewe Kaongo, wewe Arap Mashamba, wewe mtu ya kutenga, wewe mtu ya uongo. Kasongo aende asiende? Ni muongo si muongo? Ni mwizi si mwizi? Aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Watu wa Mtwapa tumefika hapa na habari njema. Tumetembea Kenya nzima na Wakenya wote wamechoka na huyu jamaa na uongo wake na uwizi na kupora mali ya umma. Tangu wachukue serikali, mambo ya masomo imekwama. Watoto wako nyumbani, university haiendelei. Kasongo aende asiende? Tangu wachukue pesa ya matibabu ya dawa za hospitali ameiba zote. Hakuna dawa kwa hospitali, hakuna matibabu. Aende asiende? Tangu waingie mambo ya biashara, hata wafanyabiashara hapa Mtwapa wanajua imeenda chini. Hapo zamani kulikuwa na pesa anazunguka hapa, watalii wamejaa hapa, kila mtu anapata riziki. Kasongo aende asiende? Huyu jamaa anaongea ati mambo ya ukabila. Kama kuna mkabila mkuu Kenya hii ni William Ruto, na anajifanya mjanja. Pale National Treasury ameweka John Mbadi kama cabinet secretary. Chini yake amemwekea mtu anaitwa Chris Kiptoo. Huyo ndio anafanya kazi yote, Mbadi ni flower girl. Pale Inspector General Police ameweka Douglas Kanja. Hapo chini amemweka mtu ya kabila yake anaitwa Eliud Langat, ndio anafanya kazi naye. Pale Ministry of Lands ameweka Alice Wahome. Hapo chini amemweka Nixon Korir, ndio anaiba mashamba naye. Pale Ministry of Agriculture amedanganya Mutahi Kagwe. Hapo chini amemwekea mtu anaitwa Rono. Pale kwa Ministry of Water ameweka kijana anaitwa Mureithi. Hapo chini ameweka Korir. Ni mkabila si mkabila? Na huyu mtu anajifanya mjanja sana. Na ndio mimi tulikosana na yeye kwa sababu alitaka kunichezea. Anaweka waziri hapo chini, anaweka kabila ya. Ukiangalia parastatal zote za Kenya, kati ya 250 parastatals, ma CEO 92 ni kabila yake. Pale Central Bank ameweka Kamau Thugge, deputy yake ameweka Susan Koech. Hii mtu anajifanya ni mjanja sana.
Na ana shida hapa akiongea, oh, ukabila, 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 hatutaki ukabila. Mkabila mkuu ndani ya Kenya kwa vitendo ni William Samoei. Ni mkabila si mkabila? Ni mkabila si mkabila? Yeye amechukua Wakenya wengine wafala hapa pwani kwa mlima Ukambani, anatuma ile mtu ya soprano. Mnajua ile inaitwa Yesa, si mnamjua ile mtu ya soprano? Anaambiwa hii watu ya pwani pelekea shilingi 500 na maharagwe. Kwake anatumana vijana wanashikana 10 wanapewa matatu moja, vijana wawili wawili bodaboda wanapewa posho mill. Lakini Wakenya wengine wote anasema vijana pea 500 500 wakakunywa pombe. Pale kwetu anachukua wajumbe, anamwambia hii vijana yenu patieni 500 wakatupe mawe. Kwake anapeleka vijana jeshi, anapeleka polisi, anapeleka askari ya jela, anapeleka KWS, anapeleka KFS, anapeleka NYS. Wale wamebaki anapeleka Australia na Japan wakafanya kazi. Ni mkabila si mkabila? This is the most tribal leader ever elected since independence. Na anajifanya ukimwona kanisani pale akiiba, hii jamaa ni mkali. Alikuja pale kwetu anasema mwathani agocwo. Si mnajua? Andu anyu mamwe huko. Ndio tuhenagia. Alikuja na Biblia pale anadanganya sisi. Watu wakiomba amefungua macho. Unasikia? Alikuwa ni kondoo, ni fisi amevaa ngozi ya nini? Tumejua yeye, tutamjua yeye. Tutamfukuza, tutamfukuza. Nyinyi makazi wangu, nimekuja kuongea na nyinyi. Yeah? Cousins. Hi cousins. Hi cousins. Muko sawa? Unajua nyinyi Raila amezoea kuja hapa anadanganya nyinyi. Akijifanya, akijificha nyuma ya Kalonzo. Mumemalizana na mambo ya Raila? Mumemalizana na yeye? Si wako pamoja na Kasongo? Mtu yote iko na Kasongo, Kasongo plus Raila iko Kasongo. Si ndio? Sasa tungetaka watu ya pwani, hiyo siasa ya Raila Odinga muiondokee kabisa. Mumeiondokea? Tunataka mwanzo mpya wa siasa mpya katika pwani, ambaye ni siasa ya kufikiria wananchi na kuwasaidia, ambaye ni ya kutafutia vijana ajira, ambaye ni ya kuchunga poti ya Mombasa, ambaye ni ya kukuza biashara, ambaye ni ya kupatia watu title deed. Hiyo siasa ya utapeli. Nyinyi mnapiga kura, mnapigia Raila, anaenda anauzia Kasongo. Si inakuwa namna hiyo? Pwani mumeamua hamjaamua? Mtu hapa mumeamua hamjaamua? Tutasonga pamoja? Tutasonga pamoja? Tufukuze Kasongo na watu yake wote. Mtaamka mapema. Mtaamka mapema. Siku ya kufukuza Kasongo mtaamka saa ngapi? Ati? Ati saa 10? Ati saa 10? Ati saa 10? Nyinyi mnaleta mchezo kwa kazi. Saa ya kufukuza Kasongo ni saa 7 ya usiku. Harambee! Harambee! Sasa wanalalamika ati makazi tumeelewana. Kwani makazi wakielewana iko makosa? Makazi wakipendana iko makosa? Wakiongea mambo yao iko makosa? Wakitafuta serikali pamoja iko makosa? Wakipiga kura debe moja iko makosa? Hao waende wajipange kwao. Hii serikali ya Kasongo ni ya wizi mtupu. Kama mambo ya NSSF, na nimesema, nimeona ile mzee Atwoli akisema ati ni economic sabotage. Huyu mzee ameshiba, amelishwa na Kasongo. Pesa ya NSSF imechukuliwa, imeenda kufanya kazi Bomas of Kenya. Wafanyikazi watatoa pesa wapi? Pesa ya NSSF inachukuliwa kwenda kujenga barabara ya Rironi mpaka Mau Summit. Wafanyikazi wakiretire watatoa pesa wapi? Sisi nauliza wale watu wote wafanyikazi wameweka pesa kwa NSSF, mwende Jumatatu kesho mchukue pesa yenu, kwa sababu msipochukua Kasongo ataenda hii pesa yote. Kasongo ni mwizi, si mwizi? Ya mwisho ni chanue nyinyi. Atarudi hapa pwani. Siku hizi amejipanga vizuri na ile pesa ameiba. Anabeba pesa na magunia.
Na sisi tukasema, alikuja pale kwetu na pesa na magunia. Niliposikia harufu ya pesa, unajua sisi Wakikuyu tunasikia harufu ikiwa mbali, si ndio? Ilikuwa nawekwa kwa makontainer, nikasikia harufu. Nikaambia watu yangu, hapana, hapa ndovu hapana zikuwa na pembe, lazima tungoe pembe alafu tusike ndo, si ndio? Tukasema hii Kasongo hii pesa yake wacha tumpangie. Na mimi nataka nichanue nyinyi, nimchanue. Nimchanue. Mkisikia anakuja hapa, muambiwe na chief na assistant chief mkuje kumkaribisha, mseme ni sawa. Lakini kwa sababu tunakuja kusikiza uongo, si ni mtu ya uongo? Bei ya kusikiza uongo iko juu, si ndio? Si ndio? Pale kwetu tulimwambia kusikiza uongo ni elfu ngapi? Lakini hapa kwa sababu ni city, hamwezi sikiza na 2,000. Mtasikiza na ngapi? Ngapi? 5,000. Haya, kabla hujatoka nyumbani kwenda mkutano ya Kasongo kusikiza uongo, chief, assistant chief, mzee ya nyumba 10, mzee ya mtaa, akuachie ngiri ngapi? Uache hapo nyumbani. Haya, ukifika pale sokoni Kasongo ako akiongea uongo, uambiwe umpigie makofi, aongeze elfu ngapi? Elfu ngapi? Kwani utapigia uongo makofi bila kulipwa? Haya, akisema ucheke, umuoneshe meno. Pale tulikuwa tunalipisha yeye 500. Nyinyi watu ya city mtamlipisha ngapi? 1,000? So hivyo kwa jumla kusikiza uongo ya Kasongo, uache kazi yako ni shilingi 8,000. Tumekubaliana? Kasongo anyolewe asinyolewe? Anyolewe asinyolewe? Lakini hiyo pesa ni ya kukula hapa town. Usipeleke nyumbani. Iko na damu ya Gen Z. Si iko na damu ya nini? Usipeleke mtoto shule ama kununua mbuzi ama kuku. Hiyo pesa ni ya hapa town. Kamata mbili tatu ya kutafuta usingi. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Hata kama uko na deni ya Shylock, lipa na hiyo pesa ya Kasongo. Lakini usipeleke nyumba. Hata bibi kama ako nyumbani na unampenda, usimpelekele hiyo pesa. Wewe muite hapa town. Hata yeye kama anataka moja mbili ya kutafuta usingizi, iko makosa? Harambee! Kasongo anyolewe asinyolewe? Anyolewe asinyolewe? Kwa hivyo watu ya Mtwapa tumeshukuru sana, tuko pamoja, tutatembea tena na tena. Jezi mpo? Nyinyi Gen Z ndio dawa ya Kasongo. Muchukue vitambulisho, mchukue kura, na nyinyi ndio mtatumia hii smartphone yenu kupeperusha matangazo, matokeo ya uchaguzi kutoka polling station mpaka Nairobi. Tumekubaliana? Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you very much.